Mnyama mwingine ambaye amekatazwa Muislamu kujifananisha naye katika sala ni al-ba'ir, ngamia. Na ngamia huyu Muislamu amekatazwa asijifananishe naye katika mambo mawili katika swala. Kitendo cha kwanza ni asiteremke chini Muislamu buruku al-ba'ir kama anavyoteremka chini ngamia. La yabruku ahadukum, hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, akhrajahu Abu Daud wal Baihaqi wa ghayruhuma bi isnadin sahih an Abi Huraira anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amesema, la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir, asipomoke kwenda chini mmoja wenu kama vile anavyokwenda chini ngamia, kama vile anavyoteremka ngamia. Waliyadha yadaihi qabla rukbatayhi, na anapokwenda chini Muislamu atangulize mikono yake kwanza kabla ya kutanguliza magoti. Hivi ndivyo kafundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Tunafahamu kwa wale waliosoma fiqh kwamba masala haya ni masala khilafia kati ya wanazuoni, na ni khilaf ambayo inajulikana na ni khilaf ambayo inatambulika inaheshimika, na wanazuoni wana rai mbili katika masala haya kutokamana na ufahamu na tafsiri ambayo wameifasiri katika neno la burukul ba'ir, kuteremka kwa ngamia. Kwa hivyo khilaf imetokea kwamba je, yule ngamia, maana ngamia kawaida vile inavyojulikana anapeleka kwanza yeye ile miguu yake iliyoko mbele ndio inaoanguka kwanza, kisha inaanguka ile miguu ya nyuma. Sasa je, ile miguu ya mbele ya ngamia ndio miguu au ndio mikono? Khilaf ikatoka hapo, na rukbataini za ngamia ziko wapi? Katoka khilaf ambayo ile mashhur baina ulama, na wala sio ufahamu peke yake wa neno burukul ba'ir, bali khilaf inarudi katika kwamba kuna hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, nayo ni hadithi ya Wail inda Tirmidhi wa ghairi, amma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, au kwamba Wail radhiyallahu anhu anaeleza sifa ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alimuona Mtume akiswali, akamuona akiporomoka chini, akiteremka chini kwanza kwa magoti, alafu anateremka kwa miguu. Na haya ni masala marefu kati ya wanazuoni, inahitajia tafsil na inahitajia maelezo marefu katika masala ya taarudh al-adilla, kwamba hii ni dalili na hii ni dalili, vipi inaletwa tarjih au vipi na tunakwenda katika dalili ambayo iliyo na nguvu zaidi. Lakini al-ulama, kathir min al-ulama wametizama hii hadithi ya Abi Huraira kwamba ndiyo sahih, hadithi ya Wail wanazuoni wengi wameona kwamba ni hadithi iliyo na ila ndani yake, akiwemo At-Tirmidhi radhiallahu anhu, ni mmoja wa wanazuoni ambao wamesema ndani ya riwaya ya Wail anapatikaniwa mpokezi Sharik ibn Abdullah ambaye ni kathir al-ghalat wa kathir al-wahm, ndio maana sanad yake ikawa ni dhaifu. Maelezo marefu, lakini alhasil yule ambaye anaona kwamba buruk alburuk ila sujud, alhuwi ila sujud, an-nuzul ila sujud, yabda'u birukbatayn la haraj. Yule ambaye kadhalika anaona kutangulizwa kwanza ni magoti, la haraj, maana hiyo kadhalika ni rai inayoheshimika, rai wa Shafi'i wa riwaya an Ahmad wa madhhab Abi Hanifa. Na kadhalika yule anayeona kwamba kwanza tunaanza kwa mikono kisha ndio miguu, wa hadha wa madhhab al-Imam Malik, kadhalika la haraja fi dhalik. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huyo ngamia akamkataza Muislamu tabia nyingine ya pili, jambo lingine la pili katika swala, an yuwattina ar-rajulu al-maqama lis-salati kama yuwattinu al-ba'ir. Hii ni tabia nyingine ya pili ya ngamia katika swala ambayo Muislamu amekatazwa nayo, kwamba Muislamu katika swala la yuwattin li nafsihi makanan au maqaman lis-salah. Muislamu katika swala msikitini hafai kujiwekea sehemu maalum, hapa ndipo anaposwali yeye, kama yuwattinu al-ba'ir, kama ambavyo ngamia ana sehemu yake maalum ya kulala. Tumekalikataza hilo kadhalika. Kwa hiyo Muislamu katika masjid, msikitini anapokuja kuswali, unaswali na Waislamu, hakuna mahali pako maalum.
Hujanunua ploti katika swala kwamba hapa ndio sehemu yangu mimi, hata kama msikiti umeujenga wewe. Hamna tabia hiyo katika Uislamu. Aina ma wajadta makanan lisalah fahuwa lak. Pale unapopata pahali pa kuswali ndio hapo. Usiweke pahali, usiweke alama kiti, mtu akaingia Muislamu atakuswali, wewe toka hapa kwa mzee fulani, hapa hapa kwa mtu fulani, hapa unaona watu wanatolewa kwa mashati, anavutwa, hapa si kwako, hapa kwa mzee fulani yule. Hamna mambo haya katika swala. Katika swala hamna mambo haya katika Uislamu. Safu zote ni za Waislamu. Sehemu maalum tu inajulikana kwamba hizi ni sehemu za wale wasomi nyuma ya imam. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanifuate nyuma yangu wale wenye akili na wenye ilmu, ndio wanaosimama nyuma ya imam. Taraa kumetokea kwamba imamu kapata dharura, imamu kakosea, imamu kashindwa kuendelea na swala, aliyoko nyuma akiwa ni msomi ataendelea, hilo tu peke yake. Lakini sehemu zingine zote za msikiti, za safu, ayu muslim yahiqu lahu an yusalli. Hiyo ni tabia ya ngamia. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataza. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almuslimun, amma ba'd, tukimalizia maudhui ya khutba ya leo, tunamalizia na mnyama wa mwisho ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja katika hadithi. Muislamu asijifananishe naye, naye ni farasi. Tumetaja kuanzia jogoo, kurabu, mbwa, mbweha, ngamia, na sasa tuko kwa farasi. Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu anasema kunna nusalli au sallaina au kunna nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunasali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nusallim, kisha tunatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, wa ashara bi yadayhi ila aljanibain. Anasema Jabir, tulikuwa tunapokuwa tunasali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa tunapotoa salamu tunaishiria, wakati wa kutoa salamu tunaishiria kwa mikono. Yani tunatoa salamu katika swala na huku tunaishiria kwa mikono, ala aljanib alayman na ala aljanib alaysar, au namna nyingine yoyote ya kuishiria kwa mikono, iwe ile mikono umeinyanyua ukaishiria kulia na kushoto, au ile mikono iwe imekaa katika miguu alafu unaishiria, unanyanyua mikono juu namna hiyo, unatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona masahaba zake wanafanya mambo hayo, akawaambia alama tumiuna biaidikum kaannaha adhnabu khailin shumus, mbona nawaona mnanyanyua mikono yenu, mnainyanyua nyanyua juu namna hii, kama ambaye mikono hiyo kaadhnabi khailin shumsin, ni kama mikia ya aina fulani ya farasi wanaoitwa shums. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa farasi wanaojulikana kuna farasi ambao wanaitwa khailun shumsin, ambao ni farasi wanaojulikana ya kwamba wao hawana istiqrar, hawatulii. Ni farasi ambao saa zote hurukaruka na mkia wake anaochezesha chezesha, unakwenda hivi unakwenda hivi unakwenda hivi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia sahaba, mbona nawaona mnyanyanyua nyanyua mikono yenu kama mikia ya farasi inayo tapatapa. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, yakfi ahadakum an yad'a yadayhi ala fakhidhi, inatosha mmoja wenu kwamba aweke mikono yake imetulia katika mapaja. Thumma yusallim ala akhi, halafu atoe salamu kwa ndugu yake upande wa kulia, na atoe salamu kwa ndugu yake upande wa kushoto, min ala yaminihi wa ala yasari. Hiyo inatosha ikiwa mikono na vitengee vya mkono vimetulia katika magoti au katika mapaja.
Ayuha almuslimun, tunajikumbusha na kujifundisha mafundisho haya kwa faida yetu sote Waislamu, kutokamana kama tulivyotanguliza katika mwanzo wa khutba hii, kutokamana na uzito wa swala la swala ambalo tuwaweza kuona sisi kwamba ni mambo ya kawaida, ni mambo ambayo wengine wetu twayajua, lakini tuelewe kwamba masala haya ni muhimu, na baadhi ya makosa haya Waislamu wanayafanya, ndio maana kukawa kuna haja na umuhimu wa mara kwa mara kukumbushana katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili swala zetu ziwe zimenyoka, swala zetu ziwe zimesimama imara, swala zetu ziwe ziko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zikija zikihesabiwa yawm al-qiyama, Allah azza wa jalla tujalie min al-maqbulin, na Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie swala hizi ziwe hazina kasoro, hazina nuksani, na ziwe ni zenye kupita mbele ya Allah jalla jalaluhu. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.